Katika kipindi hiki tayari Yanga ilikuwa inaelekea kubadilisha mfumo wa kucheza, ambapo badala ya mshambuliaji kinara Kennedymusonda aliyekuwa akicheza zaidi pale, alipoingia yeye Joseph Guede badala ya Kennedymusonda, average position, nafasi yake ya kucheza kwa wastani ilikuwa maeneo haya. Halafu pembeni yake kidogo alikuwepo Mudathir Yahya Abbas, halafu pembeni zaidi alikuwepo Augustine Okrah, huku mbele ya Guede kwa wastani alikuwa anacheza Peodoh Pacome Zouzoua nambari 26 mgongoni. Wakati huo wachezaji wengine wote wa Yanga nafasi ya kwa wastani walikuwa kwenye eneo lao, akiwamo Bakari Nondo Mwamnyeto alikuja kuingia, yeye alikuwa anacheza zaidi huku pamoja na golikipa Djiguidiarra, ikiwa mfumo sasa umebadilika kutoka 4-2 kwenda mfumo wa 5-4-1. Huyu mmoja mshambuliaji kinara ndiye aliyekuwa Joseph Guede, ambaye hata hivyo katika kucheza alikuwa anaonekana zaidi nyuma, karibu tuseme katikati ya mstari unaogawa uwanja, huku Peodoh Pacome Zouzoua akiwa kwa mbele, halafu wengine hawa kama unavyoona nilivyotoka kueleza, Mudathir Yahya Abbas, Augustine Okrah. Zilikuwa ni mbinu za mwalimu Miguel Gamondi kuhakikisha analinda mabao matatu, lakini pia anatafuta fursa ya kuongeza bao lingine muhimu alilokuwa akilihitaji. Nini kikatokea? Joseph Guede katika kutimiza mipango ya mwalimu Miguel Gamondi akafanya mengineyo, mbali na lile bao lilofunga katika dakika 84 ambalo ndilo wengi wanakumbuka kama mchango mkubwa wa Joseph Guede na ambalo ndilo lilopeleka robo fainali, kwa sababu yale mabao matatu peke yake yalikuwa hayatoshi, wakitarajiwa pia wafanye makubwa zaidi katika mechi ya mwisho dhidi ya Al Ahly. Lakini ile bao la Joseph Guede likahitimisha dhamira ya Yanga ya kufuzu hatua ya robo fainali, tena wakiwa na mechi moja mkononi. Lakini mambo mengine aliyofanya Joseph Guede katika mechi hii ni kwamba katika dakika 21 zilizokuwa uwanjani, maana kumbuka aliingia dakika 69, ukipiga hesabu mpaka dakika 90, maana yake alicheza kwa dakika 21. Kwenye dakika hizi 21 Guede aligusa mipira 10. Katika kugusa mipira 10 akatoa pasi 6. Kati ya hizi pasi 6, 4 zilifika. Joseph Guede, kumbuka, aliyecheza kwa dakika 69 Musonda aligusa mpira mara 27, alitoa pasi 14, zilizofika zilikuwa 8. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kwa wastani Guede mchango wake katika dakika hizi 21 tu akiwa uwanjani kulinganisha na dakika 69 za mtangulizi wake Musonda ambaye naye alikuwa amefanya kazi kubwa sana katika siku hii. Lakini hiyo haitoshi. Joseph Guede akapiga shuti moja la kulenga lango ambalo ndilo hili lilizaa bao. Hakuwa na shuti lingine lolote, hakupiga shuti la nje isipokuwa ni hili moja lilozaa bao. Na hili bao lenyewe kama unakumbuka vizuri, pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao, ilimhusu yeye mwenyewe kwa sababu Yanga aliuiba mpira, Mudathir Yahya Abbas anaonekana alimpigia mpira Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki katika eneo la kati alimpigia Joseph Guede, Joseph Guede alimrudishia Stephane Aziz Ki na kisha akakimbia nyuma ya mabeki wakiwamo akina Bashir ambaye alikuwa ameingia badala ya Muad Haddad, akawazidi maarifa Stephane Aziz Ki akamrudishia, akaenda kufunga bao hilo. Hapa nakumbushia tu, maana naamini wengi wenu mlishuhudia bao hili. Sasa maana yake ni kwamba alifanya pre-assist katika bao ambalo alifunga yeye mwenyewe. Huo ni mchango mwingine. Lakini sio hilo tu. Joseph Guede katika dakika hizi hizi 21 alipigania mipira ya juu, tunasema aerial duels mitatu, na katika hiyo mitatu mmoja alifanikiwa. Mtangulizi wake Kennedymusonda katika dakika 69 alipigania mipira ya juu mitatu akafanikiwa miwili. Joseph Guede kwa dakika 21 alipigania mipira ya juu mitatu kafanikiwa mmoja. Unaweza ukaona. Lakini sio hilo tu. Joseph Guede alipigania mipira ya chini, ground duels, mipira miwili na mmoja alifanikiwa. Kuonyesha namna gani hakuwa tu akisubiri apate mpira ili afunge kama mshambuliaji kinara, lakini pia alikuwa akifanya kazi kubwa ya kushiriki katika kuzuia pindi wanapopoteza mpira, pindi CR Belouizdad wanaposhambulia, basi yeye kwa hizi takwimu unaona namna gani alivyokuwa akipambana kuhakikisha anatibua mipango ya ujenzi wa mashambulizi ya CR Belouizdad kutoka katika eneo lao kupeleka kwa Yanga kama shambulizi la kushtukiza. Guede kama ilivyokuwa kwa Augustine Okrah, kama ilivyokuwa kwa Peodoh Pacome Zouzoua na Nickson Kibabage alikuja kuingia na Mudathir Yahya Abbas, walifanya kazi kubwa ya kuzuia hayo mashambulizi ya ghafla kutoka huku huku juu pindi CR Belouizdad walipopata mpira. Hiyo haitoshi. Guede katika dakika hizi 21 alifanya tackling moja. Tackling, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, ni ile hali ya kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara.
Yes, Guede alifanya jukumu hili ambalo ni maarufu sana kwa walinzi. Yeye alifanya tackling moja na akafanikiwa katika dakika hizi 21. Hiyo itoshi. Guede alicheza faulo. Faulo alifanya kwa mafanikio moja. Ni faulo ya kimbinu kuhakikisha kana kwamba hakuna shambulizi la kushtukiza linafanikiwa. Faulo hii ilizuia shambulizi mojawapo ambalo walinzi wa CR Belouizdad wakiwemo kina Shuaib Kedad na kina na wengineo na viungo wao pale kina Selmi katika kujenga mashambulizi yao na kina Bengi alizuia katika shambulizi mojawapo kwa kufanya faulo, kitendo ambacho kilichelewesha movement, kilichelewesha mpira kutembea kwa haraka kwenda katika lango la Yanga, kwa sababu ilibidi mpira utengwe. Wakati wa kuutenga mpira, manake Yanga wachezaji wote walirudi katika shepu yao, umbile lao la kiulinzi, na hivyo kuihakikishia Yanga usalama kutokana na faulo hii ya kimbinu iliyofanywa na Joseph Guede. Haya ni baadhi tu ya michango aliyoitoa Guede katika dakika 21 za kuwepo uwanjani, na hivyo sio tu lile bao lilofunga bali ilifanya ya ziada. Lakini kwa ufupi ni kwamba Joseph Guede ambaye tangu asajiliwe wakati wa dirisha dogo na kuanza kucheza mechi za mwanzo karibu 5 bila kufunga goli, maneno yalianza kuibuka kwa baadhi ya mashabiki, wengine wakielekea kuanza kumkatia tamaa, wengine wakianza kuicheka Yanga kana kwamba imepigwa. Lakini hivi karibuni, kabla hata mechi dhidi ya CR Belouizdad, Joseph Guede alianza kuonyesha cheche zake. Alionyesha kana kwamba kadri anavyoendelea kucheza na wenzake anazidi kuonyesha makali yale ambayo aliwahi kuyaonyesha katika ligi kuu ya Morocco akiwa katika klabu ya FAR Rabat, kabla ya kwenda kucheza soka la kulipwa katika Falme za Kiarabu na baadaye katika ligi daraja la kwanza nchini Uturuki kwenye klabu ya Tuzlaspor. Inakumbukwa mechi kabla ya mechi dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walicheza mechi ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Polisi Tanzania. Katika mechi hiyo Yanga walishinda bao 5-0 kama tunakumbuka. Mabao mawili safi yalifungwa kwa kichwa na Joseph Guede, ikiwa ni kufungua akaunti yake ya mabao katika klabu yake hii mpya, na alitumia pasi zote za mabao cross kutoka kwa Augustine Okrah. Katika siku hiyo alicheza vizuri sana Guede, lakini pia mbali na kufunga mabao mawili katika mechi dhidi ya Polisi, Guede alifanya ile tunaita pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao. Kivipi? Katika bao lililofungwa na Farid Mussa, ni yeye ndiye alihusika, alipata mpira akatoa pasi kwa Kibabage, Kibabage akatoa assist kwa Farid Mussa aliyefunga bao mojawapo katika yale mabao matano. Kwa lugha nyingine, kwenye mabao matano haya Guede alihusika katika mabao matatu, mawili akifunga mwenyewe, moja akitoa pasi kabla pasi saidizi ya bao. Kwa hiyo mchango wake katika mabao matano ulikuwa ukizidisha kwa 100 utaona ni mchango wa takriban asilimia 60. Mabao haya yalianza kumuonyesha Guede kwa baadhi ya mashabiki waliokuwa wakitilia shaka uwezo wake kwamba wasimchukulie poa. Sasa katika mechi dhidi ya CR Belouizdad, kitendo cha kufunga bao ambalo ni muhimu sana kimemfanya ndani ya mechi mbili Guede afunge mabao matatu, kwa sababu mawili dhidi ya Polisi kombe la shirikisho la Azam, lakini moja dhidi ya CR Belouizdad, jumla akiwa amefunga mabao matatu katika mechi mbili. Kwenye tafsiri ya namba hususan kwa washambuliaji kuna kitu anaita GPM, goals per match. Ukichukua idadi ya mabao goals ukigawanya kwa idadi ya mechi tunapata kitu kinaitwa GPM, goals per match, ambayo yenyewe jawabu likiwa 0.5 huwa inatafsiriwa kwamba mchezaji husika ni mshambuliaji bora. Yes, kwa maana kwamba anayehakikishia timu kufunga bao moja kila baada ya mechi mbili, kwa sababu ni kuchukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukapata 0.5 ambayo ni nusu. Sasa ukipata jawabu 0.75, yaani kana kwamba ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukapata 0.75 and above, kitafsiri tunasema mchezaji huyu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, tunasema world class striker. Lakini note, haijalishi kwa michuano ipi, hizi ni tafsiri tu za namba. Sasa Joseph Guede katika mechi mbili kufunga mabao matatu, ukichukua Joseph Guede katika mechi mbili mabao matatu aliyofunga ukigawanya kwa mechi mbili unapata 1.5. 1.5 maana yake ni above, ni juu ya kiwango cha chini cha tafsiri ya mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Tunasema minimum threshold, kwa sababu kama 0.75 tafsiri ndo mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, yeye amefanya mara mbili yake.
Maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia aliyepitiliza minimum threshold, kiwango cha chini cha kipimo, Joseph Guede. Kwa hiyo kwa tafsiri hii pengine itazidi kumpa moyo, kumpa imani kwamba anaweza akafanya makubwa zaidi, na ndio maana katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania wakati akifunga yale mabao mawili, shangilia yake ilionekana kana kwamba anajisafisha, anaondoa kile kwa imani kinaonekana kwamba ni mikosi, gundu, balaa, ama kujihakikishia kwamba sasa ndo ameanza kuwasha moto katika kucheka na nyavu za lango la wapinzani katika kila mechi dhidi ya Yanga ambayo yeye atapata nafasi. Lakini ikumbukwe tafsiri hii inaweza ikamislead kwa sababu wastani wa 1.5 ukionyesha kwamba ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia kwa mechi ngapi? Ni mbili tu hizi tumeziconsider. Tumefikiria mechi mbili tu ambazo amefunga mfululizo, mechi dhidi ya Polisi mabao mawili na hii dhidi ya CR Belouizdad bao moja. Kazi kubwa kwa Guede, benchi la ufundi la Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi ni kuhakikisha anaendelea kumuunga mkono, wanaendelea kumuunga mkono Guede, lakini Guede anaendelea kuongeza jitihada ili aendelee kufunga na kufunga zaidi. Lakini mchezo wa mpira miguu ni wa wazi, wakati mwingine anaweza asifunge, lakini mchango wake uwanjani, namna anavyopigania mipira, work rate, mapambano yale, kujitoa mia mia katika kuipigania nembo ya Yanga, kutoa pasi saidizi za mabao, kutoa pasi kabla pasi saidizi za mabao, kunyang'anya mipira, na yote hayo kwa pamoja yanaweza kuendelea kumfanya awaaminishe wale waliokuwa na shaka juu yake kwamba yeye ni kwa nini amesajiliwa ndani ya Yanga na si mchezaji mwingine, kwamba yeye ana uwezo wa kuwa sehemu ya mikakati ya Yanga katika kutimiza mipango yake kwa msimu wa 2023-24. Kiwango alichokionyesha dhidi ya Polisi, kiwango alichokionyesha dhidi ya CR Belouizdad akitumia dakika 21 tu kujipa heshima nyoyoni kwa baadhi ya mashabiki waliokuwa wakitilia shaka kwake, basi iwe chachu ya yeye kufanya vizuri zaidi. Yes, vinginevyo atambue Guede kama ilivyokuwa kwa washambuliaji wengine wote kwenye klabu kubwa duniani, sio Yanga peke yake, hata kwa watani za jadi Simba, nenda Mamelodi, nenda Wydad Casablanca, nenda Al Ahly, nenda Barcelona, nenda Real Madrid, nenda Arsenal, timu kubwa kubwa zote duniani. Mshambuliaji au mchezaji unaposajiliwa, matarajio yanakuwa makubwa, ukenda kinyume chake watakuvumilia kwa muda fulani, lakini ukizidi kuonyesha tofauti na vile wanavyotarajia, huwa hawana namna nyingine isipokuwa kukufungulia milango. Na kwa hapa nchini neno maarufu mwishoni mwa msimu, wakiona kana kwamba mchango wa mchezaji hauendani na kile walichotarajia, basi utumie neno thank you, yani bye bye. Naamini kwamba Guede kwa kiwango alichoonyesha dhidi ya Polisi, ambao wengine wangeweza kusema Polisi ni timu ya championship, tena wakati wakicheza na Yanga wako nafasi ya 8 kwenye msimamo, lakini sasa amefunga bao muhimu dhidi ya CR Belouizdad katika michuano mikubwa ya klabu kuliko yote barani Afrika, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. CR Belouizdad kabla ya kuanza kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa msimu huu, kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni timu ya 6 kwa ubora barani Afrika, wakizidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Raja Casablanca ya Morocco, halafu wanafuatia wao CR Belouizdad. Sasa CR Belouizdad wamenyanyasika kwa Yanga. Miongoni mwa walioshiriki katika kuinyanyasa CR Belouizdad ni Joseph Guede, kwa namna nilivyoelezea, kuanzia bao lilofunga, lakini pia utoaji wake wa pasi, kupigania mipira na hatimaye Yanga ikashinda 4-0 na kutoboa kwa kuingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni juu ya kuona sasa, je, Guede ataendeleza kile alichokionyesha katika mechi mbili zilizopita? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Spoti Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.